Kusoma mchezo vizuri. Kwa hiyo mchezaji wetu
Kibu Dennis.
Kibu Dennis kaonyesha yeye ni thamani kubwa kwa sababu ameweza kusoma mchezo na kwenda kumaliza mchezo, katoa assist zote za magoli, na isitoshe hata goli aliyofunga John Bocco anatakiwa afunge yeye, lakini kwa sababu yeye ni bado anaingia kwenye national team, kwa hiyo lazima atengeneze mfumo wa kuwaamini wachezaji wenzake.
Ya, na kabla ya leo kulikuwa kuna mijadala mtandaoni, Simba Yanga, wanakuambia kuna wachezaji wa Simba wanacheza, wachezaji wa Yanga wacheze. Leo umeonaje kikosi?
Kikosi kizuri kwa sababu wachezaji wote wa Simba, wa Yanga, wa Azam wote wanatengeneza national team. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia hilo. Mimi niseme tu kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu timu imepata ushindi wa goli 3. Malawi sio timu ndogo.
Goli mbili zidi kwenye goli mbili, goli mbili.
Na ni goli mbili. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Malawi sio timu ndogo. Furaha ilizidi sana kwa sababu kuwafunga Malawi ilikuwaga ni issue. Kwa hiyo tumewafunga leo. Nishukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru sana.
Naam, Kibu Dennis kama mchezaji ambaye anaonekana leo kuwa nyota wa mchezo, unazungumziaje wewe na usajili wake? Tuko tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu ujao.
Mimi nisemea ameonyesha thamani yake. Kwa hiyo kama kuna viongozi ambao washamtamani waendelee kuendeleza wembe wa kuendelea kumchukua, kama ni Simba kama ni Yanga, mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kwa hiyo nisemee tu kwamba kwa upande wangu mimi akija Yanga sawa, kwa sababu bado nina striker ambayo kidogo haiko sawa, na akienda Simba sawa, yule ni mchezaji kazi yake ni football. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia yeye sana, niwaachie tu viongozi hiyo issue.
Na labda unaweza kutumia ujumbe viongozi, maana wewe asha kuinspire, ushaona mchezaji anakufaa. Vipi, unawaambiaje viongozi wa Yanga kuhusu wachezaji waliocheza leo wakiwemo na Kibu Dennis?
Kibu Dennis ni mchezaji mzuri, lakini swala la kumtaka mchezaji ni mwalimu wa mchezo, mwalimu wa mpira ndio wanaweza kusema bwana namhitaji mchezaji kiungo, beki au kipa. Kwa hiyo mimi sina jukumu la kumuingilia mwalimu kazi yake. Kwa hiyo mimi sana sana niseme kwamba ni mchezaji mzuri, akija Yanga atatusaidia sisi kama sisi.
Ya, huyo ni wewe unasema Kibu akija Yanga atawasaidia. Wewe unazungumziaje Kibu?
Kwanza naitwa Daudi Yanga. Yes. Mimi binafsi nazungumzia kwamba Kibu Dennis namfananisha na Prince Dube kwa hapa Tanzania kwa sababu nimemfuatilia toka akiwa kule anacheza Mbeya City, hata siku ile tuko pale Mbeya, tukiwa pale Mbeya alitusumbua sana. Tunatoa sare lakini wakati huo kama Yanga alitusumbua vibaya mno. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Endapo itatokea, ijapo sijajua kama viongozi wanaweza wakaliona hilo jicho, kwamba mimi naamini kwamba Kibu Dennis ni mchezaji mzuri sana na anaweza akacheza ligi ya Tanzania. Angalia aina ya uchezaji anaocheza, akija akisimama pale mbele, I say timu yetu itakuwa vizuri zaidi kwa hususan upande wa Yanga.
Ya, na nje ya Kibu Dennis, kati ya kikosi cha leo kulikuwa kuna mabadiliko mengi yamefanyika kwenye kikosi cha leo kilichoanza. Unazungumziaje labda mapendekezo ya mwalimu na kuamua kuingia na wachezaji ambao hatujawazoea kuwaona? Samatta hayupo, Msuva hayupo, lakini wameingia na wamepata ushindi. Unazungumziaje?
Kwanza pengo la Samatta mimi sijaliona, isipokuwa tu labda mtu kama Kevin John, mtu kama Simon Pigodi Msuva, mtu kama Deus Kaseke ni watu ambao walikuwa kwenye hii timu ya taifa. Mimi naamini leo wangekuwepo tungepata ushindi mkubwa zaidi ya hapa, kwa sababu mimi nimeona kwamba hata ijapo tumeshinda, lakini kuna mapungufu mengi ambayo alikuwa tunashindwa kuyatumia sana sana kwa wachezaji waliokuwa wanacheza pembeni kama ma wing back. Mimi niliona kwa upande wangu kama Daudi Yanga niliona kwamba performance yao ilikuwa sio kama mtu kama Simon Msuva au akiwa pale Kevin John au mtu kama Deus Kaseke, kwa sababu angalia hata kwa sasa hivi kwa upande wetu sisi tu kama Yanga, Kaseke ndo tumekuwa kama ni mtu ambaye tunamtegemea. Angalia performance yake anapokuwa uwanjani, tofauti na wachezaji ambao alikuwa anacheza hapo leo upande wa kulia kule, naona bwana, hata baadaye akahamia upande wa kushoto, ni wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo kukosekana kwa wale wachezaji, mimi naona kwamba kwa Samatta pengo hakuna, kwa sababu Bocco ni striker mzuri mzuri mno. Yaani mimi namkubali Bocco kuliko hata huyo Samatta kwenye timu ya taifa, lakini sio kwenye vilabu. Kwa hiyo angalia Bocco anapokuwa anapata nafasi, anavyozitumia na anavyopambania timu. Mimi naamini Bocco ni mzuri zaidi ya Samatta kwenye timu ya taifa, na Msuva ni mzuri zaidi pia kwenye timu ya taifa, tofauti na wachezaji wengine wengine.
Okay, leo tumeshuhudia Dickson Job akicheza dakika 90 licha ya mabadiliko ambayo amefanyika, lakini amekuwa na mchezo mzuri.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kumwambia kitu au unamwelezeaje?
Dickson Job no comment, kwa sababu Dickson Job ni mchezaji mzuri tangia akiwa kule Morogoro kule Mtibwa pale Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata leo alivyosimama na yule Msukuma yule Kennedy Juma, kwa kweli alitengeneza combination nzuri, ijapo ile Ngosha naye alikuwa yuko vizuri. Unaona bwana. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi, Dickson Job apambane, aendelee kwamba kujituma zaidi, asilewe sifa. Ameingia kwenye timu ya taifa. Unajua kwanza lazima wachezaji watambue thamani ya hii bendera.
Umeelewa? Lazima watambue thamani ya hii bendera ya Tanzania. Bendera ya Tanzania unapokuwa nayo inabidi kwanza hakikisha unaipambania haswa. Ndio maana watu kama sisi akina Daudi Yanga tuna suruali za kizalendo kama hizi, ambapo wengi wamekuwa sasa hivi wamefikia kipindi wananiiga kina Bongozozo. Naona bwana wengi wamefikia kipindi Mwigulu hajaniiga, hajashona hii suruali, yeye anavaa tai. Na semezea suruali la kizalendo kama hili, ambapo wengi walikuwa kwamba wanachukulia masiala, lakini unapokuwa na vitu kama hivi vya kizalendo zaidi, hakikisha unaipambania timu yako popote unapokwenda, uwe mchezaji uwe shabiki. Hakikisha hata kama umwage damu, hakikisha bendera ya Tanzania haishuki, haizaliliki hata siku moja. Unapoipambania timu ya taifa na unapoipigania unakuwa mzalendo zaidi, kwanza unaweza hata ukifa unaenda peponi. Mimi naamini.
Kuna mashabiki leo wamejitokeza, wengine wamevaa jezi za Yanga, wengine za Simba, wakati ni timu ya taifa leo inacheza. Kuna wengine John Bocco amefunga goli hawajasimama, lakini kuna watu wengine wameshangilia. Ili kama shabiki wa Yanga unawekaje sawa hili?
Unajua kuna mashabiki wengine wana ushabiki wa kishamba, mimi nazungumzia hiyo kwa sababu uweze kumzomea Bocco kafunga goli ukashindwa kushangilia kisa wewe ni Yanga, au ukakuta kwamba mtu kama Dickson Job kafunga goli au katoa pasi ya goli unashindwa kushangilia, wewe utakuwa ni ushabiki wa kishamba. Kwa hiyo kwenye timu ya taifa Usimba na Yanga tuweke pembeni, tuipambanie taifa letu liweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi na kuhusiana na kuvaa jezi za Simba na Yanga, unajua iko hivi. Kwanza kumbuka Simba ametoa jana jezi ambayo wameitangaza jana. Ile jezi mimi nilivyoona mara ya kwanza nikajua tangazo la ng'ombe maziwa, lakini niseme tu hii yote Fred Vunjabei naona kawakomesha. Kwa kuwa Fred Vunjabei kawakomesha, naona kawashikisha adabu baada ya kugundua kwamba Simba kumbe wanakosea, wanapokosea kwamba wasema Mkude apelekwe hospitali kupimwa akili na magonjwa mengine. Fred Vunjabei akagundua kumbe wa kupimwa akili sio wao, sio Mkude peke yake, kuanzia viongozi wa Simba. Unaona, kuanzia viongozi wa Simba pamoja na msemaji wao wakaona kwamba watolee jezi ambayo utasema tangazo la maziwa au ukasema maharage ya Songea au ya Mbeya, ambayo ni ukiweka tu maji mara moja ameshaiva. Kwa ile jezi ukiangalia, ukiingia mashambani, kwanza ng'ombe lazima akiangalia anaanza mo, watu wanaita bosi wa mo. Kwa ile pale kidogo ndio maana ikasababisha leo Simba kavaa jezi. Na kuhusiana na Yanga, mimi nadhani Yanga jezi ya timu ya taifa ya Yanga au jezi ya Yanga ya timu ya Yanga Afrika, kwanza kabisa ukiangalia rangi ya bendera yenyewe ni rangi ya kizalendo. Alafu jambo la kwanza. Jambo la pili, jezi ya Yanga unaweza kwenda nayo hata kanisani kwenye ibada na mapepo kakimbia, kwa sababu ni jezi takatifu. Na ile jezi ya Yanga unaweza kwenda kutolea mahali sehemu na ukapewa mke kabisa. Ukienda kama kwetu kule Ruagala kule Songea, ukienda na jezi ya Yanga kama ile yenye brand chapa JSM, unaweza ukapewa mke mahali ukatoa hiyo jezi. Ndio ilivyo.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.